بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea darsa صحيح الأدب المفرد، أصل yake ni kitabu cha Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, al-Adab al-Mufrad. Nafikia katika mlango babu sakin al-qura. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا أحمد بن عاصم قال حدثنا حيوة قال حدثنا بقية قال حدثنا أو حدثني صفوان قال سمعت راشد بن سعد يقول: سمعت ثوبان يقول: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تسكن الكفور، فإن ساكن الكفور كساكن القبور. قال أحمد: الكفور القرى. حديثه وصية Mtume sallallahu alayhi wasallam amuhusia sahaba wake Thauban radhiyallahu anhu wa ardhah, amwambia la taskuni alkufur. Almuradu bilkufur alqura albaidatu anin nas, alqura albaidatu anin nas wa an mujtama'i ahli alilm, la yamurru biha ahadun illa nadira. Makusudio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia asiishi katika vijiji vilivyo mbali na watu na mujtamaa ambao uko mbali na wanawavyuoni na elimu, vijiji vya mbali ambavyo watu hawapiti isipokuwa nadra. Hivyo akamkataza huyu sahaba usiende kuishi vijiji kama hivyo, mbali na watu kabisa. Fa inna sakina al-kufuri kasakini al-qubur li'annahu la yara an-nas illa nadiran. Mwenye kuishi vijiji hivi vya mbali kabisa ni kama anayeishi kwenye kaburi, kama vile maiti hakutani na watu, yuko peke yake kaburini pale, na huu ndio mfano wake. Na pia kwa sababu ya jahl na jafaa inayopatikana kwa watu ambao waishi mbali na elimu, mbali na wanawavyuoni, mbali na watu. Na sote tufahamu kuwa mtu mjinga amefananishwa na maiti pamoja na kuwa yuko hai. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: aw man kana maitan fa ahyaynahu وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. Kwa hivyo wamepigiwa mfano jahil na maiti. So yule anayekaa vijiji vya mbali kama hivi, mbali na elimu, mbali na wanawavyuoni, mbali na watu, mfano wake ni kama anayeishi katika makaburi. Fihi nahi an sukna albadiyati wa nahwi dhalika libu'dihim 'anil ilmi. Katika hii hadithi kuna faida na dalil ya makatazo ya kuishi katika vijiji vya mbali na mfano wake, kwa sababu vijiji kama hivi viko mbali na ilmu Ndio maana wakakatazwa. Fihi anna mukhalatata an-nasi was-sabri alayhim wa ala adhahum anfa'u min hajrihim wal-inqita'i anhum. Pia hapa tupata faida kuwa kutangamana na watu na kusubiria udhia unayopata kutoka kwa wale watu kuna manufaa zaidi kuliko kuwagura na kuwakata ukawa mbali na wao. Kawaida wanadamu wanapoishi pamoja kuna udhia kwa baadhi yao, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun. Lakini ni bora kusubiri kuliko kwenda kuishi katika vijiji vya mbali kabisa ukawa uko peke yako. Hufanya moyo wa mtu ukawa ni mgumu, akawa mbali na ilmu na mbali na wanaovyuoni, na hii ni hatari kwa Muislamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza jambo hilo. Qala al-Imam al-Bukhari rahimahullah, babu al-badu ila at-tila'i. Al-badu ay al-khuruj ila al-badiya. Mlango huu wazungumzia mtu kutoka kwenda vijijini. Wa ila at-tilaa, tilaa masail al-ma min ulu ila asfal, mapito ya maji yanayoteremka kutoka juu kushuka chini. قال حدثنا محمد بن الصباح قال حدثنا شريك عن المقدام بن شريح عن أبيه قال سألت عائشة عن البدو، يعني الخروج إلى البدو، قلت وهل كان النبي صلى الله عليه وسلم يبدو أي يخرج إلى البدو؟ Je, Mtume sallama alikuwa mara mara akitoka akienda mashambani vijijini mbali kule? Faqalat na'am. Aisha akasema ndiyo, kana yabdu ila haula ittila'i, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoka wakati mwingine akienda katika sehemu zilizokuwa na maji yapita, aenda kujipumzisha sehemu kama zile mara mara, ahyanan. وفي هذا الحديث دليل على جواز الخروج إلى البادية لقضاء بعض الوقت. Hapa mna dalili ya kuwa yajuzu kwa mtu kutoka kwenda katika sehemu za vijijini baadhi ya nyakati kwa ajili ya kujipumzisha, lakini sio kuishi katika sehemu kama zile. Fihi istihbabu alkhalwa binnafsi min hin ila hin. Hapa pia kuna dalili ya kuwa yajuzu kwa mtu kukaa peke yake wakati mwingine ili kujipumzisha katika sehemu kama zile za vijiji vya mbali. Kadhalika fihi jawaz at-tanazzuh fi al-amakin allati la ma'siyata fiha. Pia hapa kuna dalili ya kujuzu tanazzuh, mtu kutoka kutembea, mtu akatoka kwa ajili ya kutembea, kujipumbaza katika sehemu ambazo hazina maasiya, kama sehemu za vijijini. Ni sehemu nzuri kwa mtu mara mara kutoka akaenda akajipumzisha nafsi yake katika sehemu kama hizo. قال الإمام البخاري: باب التؤدة في الأمور. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو هلال قال حدثنا الحسن يعني البصري أن رجلا توفي وترك ابنا له ومولا له. Bwana mmoja alifariki akawacha nyuma kijana wake na mtumwa wake ambaye alimwachilia huru. Faausa maulahu bibnihi, akamuhusia yule mtumwa wake amtizame vizuri mtoto wake. Falam ya'luhu hatta adraka wa zawajahu. Lam ya'luhu ay lam yuqassir fi tarbiyatihi, akamlea inavyostahiki kulelewa.
Wala hakufanya upungufu katika hilo. Hatta adraka ay balagha, mpaka akakuwa ile mtoto akabaleghe, wazawajahu, akamuozesha. Faqala lahu, yule kijana akamwambia huyu bwana, jahizni atlub alilm, niandae niende nikatafute ilmu. Fajahazahu faata aliman fasalahu, kamwandaa kaenda kwa mwana wa chuoni kutafuta ilmu. Faqala idha aradta an tantaliqa faqul li uallimka, yule mwana wa chuoni akamwambia, siku ile wataka kuondoka kurudi kwenu, basi mwanzo njoo kwangu niambie, kuna mambo nitakufunza kisha urudi. Faqala hadhara minni alkhuruju fa'allimni, shafika wakati nataka kurudi, basi nifunze na niusie kabla sijaondoka. Faqala, yule mwanachuoni akamwambia, ittaqillaha wasbir wala tastajil. Ittaqillah, mche Allah subhanahu wa ta'ala, wasbir, na uwe na nini, subra, wala tastajil, na mambo yako usiyafanye kwa haraka, usifanye mambo haraka, tulia. Mambo ya kidunia hayataki haraka, mambo yanayotaka haraka ni ya akhira peke yake, kwa sababu dunia hatujui lile jambo lina kheri au lina nini, lina shari. Lakini mambo ya akhira Allah subhanahu wa ta'ala sema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum fastabiqul khairat wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Haya mambo ya akhira. Ama mambo ya kidunia, la tastajil, usifanye haraka, kuwa na utulivu. Ndio hapa sema babu tuadati fil umur. At-tuada yani taanni, sabr, mambo yafanye kwa utulivu na subra, usiyapapie. Qala al-Hasan al-Basri, fi hadha al-khair kulluhu, katika wasia huu ndani yake kuna khairi yote. Maneno matatu pekee. Fajaa wala yakadu yansahunna, yule kijana akawa yuwarudi kwao, na bila shaka maneno ni machache, hawezi kuyasahau. Mwalimu wake amemuhusia na maneno matatu pekee, ittaqillaha wasbir wala tastajil. Inma hunna thalathun, maneno ni matatu. Falamma jaa ahlahu nazala an rahilatihi, alivyokuja kwa mkewe yule kijana akashuka kutoka katika kipando chake. Falamma nazala ad-dara idha huwa birajulin naimin mutarakhin 'anil mar'ati, ay ba'idan anha, akija mkuta mwanamume ndani ya nyumba yake amelala kando. Wa idha imra'atuhu na'imatun, na mkewe kule mbali amelala. Qala wallahi ma uridu ma antadhiru bihadha, mimi nataka nini nisubiri na kuna mwanamume mmemwona hapa ndani ya nyumba. Faraja'a ila rahilatihi, kijana akarudi kwa kipando chake. Kwa nini? Ana upanga wake pale ameuweka. Falamma arada an ya'khudha as-sayfa qala ittaqillaha wasbir wa la tastajil. Alipotaka kuchukua ule upanga akakumbuka wasia wa mwalimu wake, ittaqillaha wasbir, mche Allah na usubiri, wala tastajil, usifanye haraka. Faraja, akarejea tena pale nyumbani. Falamma qama ala ra'si qala ma antadhiru bihadha shay'an, faraja ila rahilatihi. Tena nisubirie hivi? Siwezi kusubiri, wacha nirudi tena. Akarudi kwa nani? Kwa yule kipando wake, akarudi kwa kipando chake. Falamma arada an ya'khudha sayfahu dhakarahu, alipotaka kuchukua upanga wake akakumbuka tena, ittaqillaha wasbir wala tastajil, usifanye haraka. Faraja'a ilayhi, akarudi tena kwa yule bwana. Falamma qama ala ra'sihi istayqadha ar-rajul, alipofika kwenye kichwa chake yule bwana akiamka ni yule aliyemlea yuko pale.
Kumbe ni mtu wa juana, ni kama baba yake alimlea. Falamma raahu wathaba ilayhi fa'anaqahu wa qabbalahu, alipomuona akamrukia, akamkumbatia, akambusu yule. Wasaalahu qala ma asabta ba'di, kamuuliza vipi umepata nini ulivyoondoka huko kutafuta ilmu. Qala asabtu wallahi ba'daka khairan kathira. Kijana akamwambia wallahi nimepata khairi nyingi sana kwa kutafuta nini? Elimu. Asabtu wallahi ba'daka anni mashaytu al-laylata bayna as-sayfi wa bayna ra'sika thalatha mirarin, yatosheleza kuwa nimepita baina ya kichwa chako na upanga wangu mara tatu, yani ningelikuwa nishafanya nini? Nishakumaliza. Fahajazani ma asabtu min al-ilmi an qatlika, ile ilmu niliyoipata ikanizuia mimi kutokana na kufanya nini? Na kukuua wewe, sababu ilikuwa ni usiku, hakumuona nani yule alikuwa amelala sehemu kama ile. Fi hadha al-athar مشروعية الوصية للغير بما ينفع ويفيد في الدنيا والآخرة. Katika hii athar kuna mahimizo ya kumuhusia mwenzako jambo ambalo litakalomfaa hapa duniani na kesho akhira. وفيه دليل على وجوب قيام الموصى إليه بالتنفيذ ابتغاء الأجر من الله وبراءة الذمة. Na pia yule anayehusiwa awe atatekeleza wasia kama ule, maadamu ni wasia mzuri, au tekeleze wasia kama ule. وفيه دليل على أن خير الأعمال الصالحة طلب العلم الشرعي، لا سيما ما كان منه فرض عين. Pia hapa tupata faida kuwa kibora katika amali njema ni mtu kutafuta ilmu ya kisheria kwa njia yoyote ile. Na leo walillahi alhamdu wal minna, hakuna njia ya wewe kuikimbia ilmu. Kule utaka kukimbia itakufuata, kwa sababu katika magari yetu tuweza kusikia ilmu, katika majumba yetu, mpaka juu ya kitanda pia ilmu ya kufuata. Kwenye simu waweza kupata ilmu sehemu yoyote ile. Wakati ule ambapo watu walikuwa wakisafiri maeneo ya mbali kabisa kwa ajili ya kutafuta hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo mtu aweza kusikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yasomwa hata haimgoti akili, bali yuenda huyo, si ati ana kazi, ana chochote cha kufanya, basi tu yondoka, sikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hataki, hana hata ile ari ya kutaka kujua kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini, na mimi nisikie kidogo nifaidike. Kaannahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Ndio mimi huambia ikhwa hapa mara nyingi, samanini bwana, baada ya swala huwa ukitaka kufukuza watu songeza hii meza kidogo hivi, kisha uweke kiti. Yani lau kama utapumzika kidogo watu watapumzika, watapumua. Wanisamee bana wale ambao mimi huwafukuza kila siku, maana kila ukisimama ukiweka meza vizuri tu, huyo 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 jamaa wakimbia. Sasa mtu akawa yuikimbia ilmu. Yatokea ilmu siku hizi imekuwa kila mahali yatufuata, lakini ni sisi wenyewe ndio tufanya nini? Twaikimbia ile ilmu. Alhamdulillah, hujja ishasimama. Huwezi kusema kesho kuwa lakini mimi nilikuwa sijui. Mimi watu walivyokuwa watafuta ilmu, wewe ulikuwa wapi? Walipokuwa waambiwa qala Allah qala Rasul, ulikuwa wapi? Mpaka ile ambayo ni wajibu kusikiliza, tuseme kwa mfano khutba ya Jumaa, ni wajibu yeye akae pale msikitini asikilize ile khutba. Pia yuwaona uzito, yuaje kuchelewa ili apate nini? Swala ile khutba asipate. Si kuwa ni dharura, bali kila Ijumaa ana ada yake, ajua saa 7 kamili ndio swala, sio? Kwa hivyo ikiwa saa 7 kamili ndio swala, mimi nitakuja baada dakika 5 nipate ile dua. Nishapata ile dua, Nikimaliza basi itakuwa ni kukimiwa swala, ni swali nende zangu. Pia iwe una uzito kusikia yale mawaidha. Kwa hivyo kibora katika amali njema ni mtu kuitafuta ilmu ya kisheria. وفيه دليل على أن علوم الشريعة ووسائلها لا تطلب إلا من أهل العلم بالكتاب والسنة، وهم أشرف من يمشي على الأرض. Pia hapa kuna dalili ya kuwa ilmu ya kisheria huwezi kuipata isipokuwa kwa kwenda kwa wanawavyuoni ukaitafuta ile ilmu. So kijana akaenda kwa mwanawachuoni kumuuliza na kukaa kule kutafuta ilmu. Wa fil athar wujub hifdh thalath wasaya. Katika hii athar kuna uwajibu wa mtu kuhifadhi hizi nyasia tatu. Alimuhusia yule bwana wasia kwanza, al-i'tisam bittaqwa, kushikamana na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, at-tahalli bis-sabr, kujipamba na subra. Tatu, at-ta'anni fil umuri wa adam al-isti'jal, mambo kuyafanya polepole, kutokuwa na haraka katika kuyafanya yale mambo, haswa yakiwa ni mambo ya kidunia. Wataka kufungua kwa mfano kazi yako ya kidunia, usifanye haraka, taratibu, ulizia nani ashawahi kufanya kazi kama hii, ulionaje, kuna tatizo gani ulilipata mahali fulani, nikifungua kazi kama hii itakuwa sawa ama itakuwa sawa. Si uende wakurupuka papa papa ukifanya kisha baadaye najuta bana ngeuliza. Usifanye haraka, la tastajil, taratibu, nenda taratibu. Utakuta ukienda na utaratibu na taanni, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia baraka katika kile unachokifanya. Kwa hivyo fihi alhath ala taanni wa adam alistijal fi al-umur, twahimizwa kuwa na utulivu, mambo yafanye taratibu, siwe na haraka. Wafihi fadlu taqwa wasabr, pia hapa kuna fadhila ya mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subra. Wafihi targhib lisafari warihla litalab alilm, pia hapa twahimizwa kuna targhib ya mtu kusafiri kutoka kwenda kuitafuta ilmu. Mtu aweza kusema lakini kwetu si yuko mtu fulani ansoma na mtu fulani napata ilmu. La, toka. Kuna mambo mingi utafaidika katika ile safari, si ilmu peke yake. Yatosheleza kuwa waweza kukaa kando na familia yako ukawa wajisimamia mambo yako kisawasawa, ile yatosheleza kukufundisha wewe namna ya kuishi katika hii dunia. Kuna watu wameleleka kutoka wadogo na wazazi wao, yeye kila kitu ategemea kuwa mzazi wake atamfanyia, atanifanyia kadha, atanifanyia kadha, atanifanyia kadha, lakini yeye mwenyewe akiwachwa peke yake khalas, hana la kufanya. Kwa hivyo toka, safiri. Mbali na kuwa wapata ilmu, kuna mambo mengi ya kidunia utayasoma katika safari yako kama ile. Lakini ukibaki tu kila siku pale pale, basi ile faida waweza kuipata. Lakini tizama salafu salih walikuwa wakisafiri katika kwenda kuitafuta ilmu. Fihi ahamiyatu istisharati ahli alilmi walfadl, pia hapa kuna umuhimu wa kutaka ushauri kwa wanaovyuoni, watu wa fadhila, hasa watu ambao wana tajruba ya maisha na ilmu, kama alivyofanya huyu kijana. Fihi alwasiyatu bilkhair, pia hapa kuna faida kuhusiana katika mambo ya khairi. Fihi anna al-akhlaq minha jibilli wa minha muktasab. Akhlaq na tabia kuna zile ambazo mtu huumbwa nazo, kama ile sahaba aliambiwa na Mtume inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah, kisha akamwambia Mtume sallam alhilm wan ana. Kuna sahaba alivyokuja na kabila lake, wote walishuka wakakimbia kwenda kwa Mtume sallam, yeye akashuka taratibu, kabadilisha nguo, kavaa vizuri, Akajiweka manukato, akamfunga farasi wake vizuri, kisha akatoka akafika wa mwisho. Lakini alivyofika amefika katika hali inayohitajika yeye kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu akamwambia kuna tabia mbili unazo wewe, Allah yuwazipenda, upole na mambo yako wayafanya kwa utaratibu, hauna istijali. Yule sahaba akamwambia, je, hizi tabia ni mimi nimezichuma ama Allah amenipa? Akamwambia Allah amekupa. Kwa hivyo kuna tabia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humjaalia mtu amezaliwa anazo tabia hizo. Kamkuta mtu ni mpole kwa kuzaliwa kwake yuko hivyo. Na kuna tabia mzuri nyingi ambazo pengine mtu hana, lakini akisoma akajipamba nazo zile tabia, kama ilivyo katika hiki kisa cha huyu kijana alipoambiwa ittaqillaha wasbir wala tastajil, akajipamba na tabia nzuri kama hizi. Fihi taallum lil'amali la lilmubahati walmufakhara, mtu kutafuta ilmu kwa ajili ya kuifanyia kazi, si kutafuta ilmu kwa ajili ya kujinaki kuwa mimi nina elimu. La, ile ilmu uliyokuwa nayo itendee kazi, uifanyie kazi ile ilmu. Ndiyo malengo ya ilmu. Ilmu ili upate manufaa yake ni uitendee kazi. Na ndio baadhi ya wanawavyuoni wa salaf wakapiga mfano wa ilmu ni kama mfano wa nini? Wa mti, na amal ni kama mfano wa thimar, yale matunda yanayopatikana katika ule mti. Sasa ikiwa ule mti hauna matunda, hakuna faida yoyote ya ule mti. Kwa hivyo ilmu itafutwe kwa ajili ya kuitendea kazi, wala sio kwa ajili ya mtu kujivuna kuwa ana elimu. Wallahu almusta'an, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.